Mkoa wa Dodoma umekusanya zaidi ya bilioni 2.7 kwa hiyo miaka hiyo, na zaidi ya fedha hizo fedha bilioni 2.7, kati ya hizo fedha bilioni 2.2 zimerudishwa kwenye vituo. Hii tafsiri yake ni nini? Ni kwamba uongozi wa mkoa kuanzia mkuu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa na mganga mkuu wa mkoa ambaye yuko hapa wamekuwa wakisimamia kwa ukaribu kuhakikisha hizi fedha zikai kwenye mfuko na zinarudi kwenye vituo, na wateja wamekuwa wakitibiwa kuanzia kwenye zahanati hadi hospitali ya mkoa. Mwaweza mkaona kwa muda huu wa kuanzia Julai 2018 mpaka Disemba 2022 hospitali ya mkoa tumeweza kurudisha milioni 162. Maana yake ni nini? Hawa wananchi wa kipato cha chini wasio na kipato rasmi wameweza kutibiwa katika hospitali ya mkoa kwa gharama nafuu, na tumeweza kurudisha milioni 162. Tumekuwa tukirudisha hela kwenye halmashauri. Katika halmashauri ambazo zimepata fedha nyingi ni halmashauri ya Chamwino pamoja ya milioni 500, ikifuatia halmashauri ya Kongwa milioni 484, ikifuatia na halmashauri ya Mpwapwa. Maana yake ni nini? Ili fedha ziweze kurudi kwenye vituo ni lazima muwe mnatuma madai kwa wakati na vile vile waweze kusimamia na kuweza kulipwa. Hii haina maana kwamba ndio zimesajili sana, ni kwamba wanasimamia kwa karibu, na halmashauri ya Chamwino ni mkakati wao kabisa kuhakikisha kila siku vituo vinatuma madai. Huo ndio ujumbe. Hela haiwezi kurudi kama mtumi madai. Halmashauri ya Chemba na Kondoa wamepata fedha kidogo kutokana na kwamba wateja waliotibiwa na taarifa kutuma kwenye mfumo zilikuwa ni kidogo. Aidha, tumekuwa tukilipa wateja wetu wamekuwa wakitibiwa mikoa ya nje ikiwepo Singida, Manyara, Kilimanjaro, Dar es Salaam, Iringa, Morogoro. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tumeweza kurudisha milioni 11 kwenye vituo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ambalo nipenda kusisitiza katika hilo, tumeweza kuona wastani wa malipo kwenye vituo. Tumekuwa hospitali ya mkoa inapata zaidi ya milioni 5 kwa mwezi, hospitali ya Kongwa Mpwapwa milioni 4, kituo cha afya Makole wa milioni 3, kituo cha afya Neti kinapata milioni 2.5 kwa wastani. Kuna zahanati iko Bai inapata milioni 1.5, na hospitali nyingine ya magereza zahanati iko Kongwa inapata milioni 1, kuna zahanati nyingine ya Zuzu. Maana yake ni nini? Hizi fedha au wananchi hawa wanatibiwa wanapata kwa gharama nafuu. Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, wateja wa CHF wanatibiwa katika mikoa yote, na tumeangalia katika kituo kimoja kwa miezi Julai mpaka Novemba mwaka huu, ile zahanati kituo cha afya Makole wamepokea wateja, wametibu wateja wa Dar es Salaam, Tabora, Ruvuma, Singida na Njombe, na Mwanza na Pwani wamepata fedha hizi. Tafsiri yake ni nini? Kwamba tunapokea wateja kutoka nje na vile vile hata wateja wanaokuja tunaweza kulipa. Nini dhana ya uwajibikaji? Ni kwamba ili vituo viweze kulipwa lazima waganga wakuu katika mkoa, halmashauri na CHMT kuweza kusimamia kwa wakati ili madai yaweze kutumwa. Lakini jambo lingine ni muhimu sana kuweza kusimamia kuhakikisha program zipo kwenye simu, na sisi kwa Dodoma tunahakikisha vituo vina kwenye simu zao wana program kwa ajili ya kuhakiki wateja na kutuma madai kwa wakati. Na lingine ni kuhakikisha kila wakati timu za CHF zinatoa mafunzo ili waweze kutibiwa. Kuna wakati wateja wanahama, watumishi wanahama, lakini ni wajibu wa kila CHMT kusimamia vituo vyake kwamba wana program kwenye simu ili wateja waweze kutibiwa na kuweza kuhudumiwa. Mbinu tunazotumia, tunatumia mbinu zinazotakiwa kutumika ili kuweza kuendeleza mfuko na kupata fedha. Ni kwamba tufanye uhamasishaji kwenye vijiji na vitongoji, tuwafikie wananchi walipo, uhamasishaji kwenye vituo vya huduma za afya, mfumo kwa bima kuuza, kutumia mfumo wa kuuza bima. Ndio maana sisi tunapata wateja sehemu mbalimbali, na ushirikishwaji wa vyombo vya habari ili waweze kuendelea kuuza hii bima CHF na kutumia mitandao ya kijamii kama Instagram.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.